Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
What's good? Hii hapa ni ETalk ya Rick Media. Leo niko na ugeni bana, na ugeni wetu wa leo bana ni shabiki kindakindaki kabisa wa Nandy. Kama umefuatilia vizuri kwenye ukurasa wa Instagram wa Nandy utakuwa umekutana na picha fulani ambayo Nandy ameiposti, akiwa anaonekana jamaa amechora tattoo ya Nandy. So kuna mengi ya kufahamu kutoka kwa jamaa. By the way atatueleza kwa undani anaitwa nani by the way na nini haswa ambacho anakifanya. Ni aje mzee?
Fresh bro.
Uko poa?
I'm good, I'm good.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, namshukuru Mungu bro.
Nani kwa majina labda?
Official Dalion kwenye mitandao ya kijamii, Instagram special, lakini natumia Dalion.
Okay.
Yeah.
Okay, kiufupi tu tukufahamu. Wewe unadili sana na nini?
Nadili na industry ya mziki. Mimi ni mwanamuziki. Yeah, nafanya mziki wa Bongo Flava. Yeah, stuff like that.
Okay. Historia yako kwa ufupi tu na muziki, kwa sababu nikiangalia kwenye page yako ya Instagram nakutana na matukio mengi, naona picha nyingi ukiwa na baadhi ya celebrities, nimekuona ukiwa karibu na upo na picha na Ebitoke na nini. It's like umekuwa ni upo ni mwanafamilia wa soko la muziki Tanzania.
Of course, unajua ukiwa unafanya industry ni lazima utawasogeza watu wanaofanya ili uweze kuongeza mileage yako kidogo.
Yeah. Okay.
So mi nafikiri nimebahatika kukutana na wasanii tofauti tofauti wa muziki na waigizaji kama hivyo.
Ndio.
Umeongelea swala la Ebitoke. Nakumbuka last time nilikuwa namsimamia kwenye mambo ya mavazi, branding. Tulimuingiza kwenye muziki, naye pia alikuwa anaimba, alikuwa anapenda muziki.
Yeah.
So mimi kama mtu ambaye na experience na game for a long time kwenye masuala ya branding, nikamsaidia kufanya branding, stuff like that.
Nini ulikiona zaidi kwa Ebitoke mpaka ukaamua kumuingiza kwenye muziki? Pengine labda watu wanategemea kwenye comedy alikuwa na fiti zaidi.
I think ni kitu ambacho alikuwa anakipenda toka way back.
Okay.
Yeah. Alikuwa anapenda sana muziki toka way back kabla hata masuala ya kuigiza.
Yeye alikuwa anakipenda. Okay. Ilikuwaje wewe ukakutana na Ebitoke? Hiyo bondi ilitengenezwa vipi mpaka ukaamua kumsimamia kufanya branding kwenye muziki zaidi?
Oh, Ebitoke alinikutanisha jamaa mmoja hivi, sitakumtaja.
Kwa nini?
Yeah. Yeah, ni msanii wa muziki na anafanya muziki.
Tayari kuna tatizo hapo. Mpaka ukisema kwamba unataka kumtaja tayari kuna beef hapo.
No, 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 you know? Lakini alinikutanisha naye, alivyonikutanisha naye tulikuwa ni masuala ya kwenye kuigiza, kwa sababu masuala ya kuigiza.
Okay.
Lakini sasa mimi sio tasnia yangu kuigiza. Kweli niwia vigumu, nikaona kama kuna opportunity ya Ebitoke kuingia kwenye mziki, kwani asifanye mziki na ni kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikuona ngumu kumshawishi bwana kwenye game ya mziki kuna 1 2 3. Japokuwa hapo mimi nilikuwa bado sijafanikiwa kujulikana, sijatoka bado.
Okay. Na wewe uliona kuna umuhimu wa Ebitoke kuingia kwenye muziki? Alikuwa na sifa za kuwa mwanamuziki?
Sio kila mwanamuziki ana sifa za kuwa mwanamuziki.
Yeah.
Saa nyingine brand inaweza ikamkubali mtu na akawa msanii mkubwa. Sijui kama umenielewa kitu ninachokisema.
Hapo unanipa maana kwamba ili kuwa mwanamuziki basi unahitaji uwe na jina tu basi. Yaani muziki umekuwa rahisi kiasi kama hicho.
No, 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 no. Music is not easy bro.
Yeah.
Unachotakiwa kipaji bro, mtu mpaka anatangaza mimi ni msanii, kipaji anacho na ana passion ya kwamba hichi kitu mimi nakipenda na nakifanya.
Yeah.
Sio kazi rahisi mtu kutoka kwenye vyombo vya habari na kusema mimi naimba sasa hivi naomba mnisupport na nini. Ni kitu kigumu sana bro.
Ilikuwaje sasa ukaachana na Ebitoke? Maana naona sasa hivi tena umekuwa shabiki.
Unajua kwenye let's say mkiwa mnafanya kazi as a group, as a team, kukishaanza kutokea maneno maneno ambayo yana interrupt works, kazi zinakuwa ziendi, huyu na anasema hili, huyu anasema hili. Nadhani unanielewa, kwenye industry kuna mambo mengi na Ebitoke zimemkuta skendo kibao, sio unanielewa, nyingi ambazo kiukweli kimuziki tulishindwa kusema okay, tunafanyaje kumrudisha kwenye status aliyoko.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo scandal ikafanya mpotezee Ebitoke.
Of course sio kumpotezea, lakini yani ni kusimama kwa kufanya kazi. Unajua
Wakati wengine wanaamini kwamba scandal zinamfanya msanii aweze kuwika zaidi, wewe unaniambia kwamba mliacha kufanya kazi na Ebitoke kwa sababu ya scandal fulani.
sasa ukiweza kuzimaintain scandal ndio utaweza kuwika, lakini ukishindwa kuzimaintain scandal, unajua kuna maisha mawili tofauti kati ya maisha ya msanii kwenye media na kwenye mitandao ya kijamii na msanii kwenye personal life ya nyumbani.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti na ni ngumu kuyaishi hayo maisha.
Okay. Okay.
Yaani kiuhalisia ni ngumu sana. Usione wasanii wana shine nini, tunaona tunakuja kwenye media kama hivi, lakini kuna kitu kigumu tunapitia kudifferentiate the Social media life na life reality ya nyumbani kwetu sisi tunapoishi na nini na nini, sijui na marafiki. Kwa hiyo kuna jambo linaweza likatokea kwenye maisha yetu ya kawaida tukashindwa kulimaintain kwenye game, likatufrustrate, end of the day tunakuwa separated kama hivyo kufanya kazi. But sisemi kila team inatokea hivyo.
Yeah.
No. Ina depends tu na watu jinsi gani mnafanya kazi, jinsi gani mna focus.
Okay.
So
Unaiona wapi future ya muziki wa Ebitoke sasa hivi sasa?
kikweli sina picha halisi kwa sababu siko naye karibu sana. Yeah.
Hapa naamini kuna tatizo lilitokea kati yako na Ebitoke. Sema tu hutaki kusema.
I'm not sure, sidhani kama ni kweli ndio hivyo, lakini hamna tatizo, ni kila mtu aliamua kufocus na vitu vyake, unajua.
Yeah.
Yeah.
Okay. By the way, nikifuatilia kidogo kwa historia yako ya nyuma, pia ulishawahi kuachia EP?
Of course, mwaka 2019 niliachia EP inaenda kwa jina la King of All Mendes.
Okay.
Yeah, nilifanyia media tour ila nili-upload kwenye digital platform ya Audiomack 2. Yeah.
Okay. Matokeo ya hiyo EP yako yalikuwa ni nini haswa? Na ulipata kile ambacho ulikuwa unakitaka?
Actual kwenye mziki mimi siku zote mziki najaribu kuuelewa kwanza zaidi. Na ndio maana mpaka leo kutoka 2019 sikuwahi kuachia ngoma nyingine. Nilivyoachia EP ya ngoma 4, nilikuwa nataka nione kwamba mimi soko langu liko wapi, mimi nani ananikubali nikiwa na kitu hichi. Yaani kuna vitu nilikuwa nataka niangalie kwenye game.
Okay.
Na nimebahatika inshallah, nimepata kile ambacho nilikuwa nakitaka.
Okay.
Yeah, kuna vitu kwenye game nimeviona na nimevi experience. I think
Ukaamua uchore tattoo sasa ya Nandy. Ndo ulichojifunza kwenye game hicho au?
no, no. About tattoo ni vitu vingine tofauti nje ya mziki wangu.
Okay.
Yeah.
Nandy ushawahi kuwa na ukaribu naye before kiasi cha kwamba ikatengeneza bond hiyo, au unasimama kama shabiki tu ambaye umemuona kwenye mitandao na ukaamua kushow love kwa kuchora tattoo yake?
Actual Nandy anatoka na kibao chake cha kwanza. Yaani ni kama mimi Nandy ametoka, mimi namuona hivi.
Okay.
Nandy huyo anaenda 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 mpaka anakuwa mkubwa.
Yeah.
So sijaanza kumfuatilia jana.
Okay.
Na nimemfuatilia since way back, niko shule, niko mkoa. So ilijijenga hivyo hivyo nikiwa nafuatilia nyimbo zake na nini. Of course even my mom marehemu alikuwa anamkubali sana.
Okay, rest in peace mom.
Sana. Of course. Alikuwa anamkubali sana Nandy. So ile kitu imejengea akili kwamba sikuwahi kuwaza kama itakuja kutokea issue ya tattoo. Na bro, hata siku na amka nasema leo naenda kuchora tattoo ya Nandy.
Okay.
Ni kitu ambacho hakikuwa na sababu ya sababu gani? No, it's love.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni mapenzi tu.
Yani it's only love. Yani sikuwaza kwamba eti nikichora nitafanya hivi nitapata hivi. No. Hayo yote sikuwa sifikiri.
Okay.
But mimi niliamka nikasema na nimechora tattoo, hakujua.
Yaani mpaka unaenda kuchora tattoo haujawahi kupata nafasi hata kukutana naye labda kama shabiki, right?
Sikuwahi kupata nafasi ya kukutana naye hata mara moja kwenye maisha yangu yote.
Okay.
Of course.
Mpaka ukachora tattoo.
Mpaka nikachora tattoo.
Kwa hiyo wewe ushabiki wa Nandy umeanza kutoka kwanza kuanzia kwa bi mkubwa.
Of course, yeah. Alikuwa anampenda sana.
Okay.
Yeah, alikuwa anampenda sana na yani alikuwa anampenda sana.
Why tattoo sasa?
Nikielezea kwa upande wangu kidogo inakuwa different kwa sababu mi siamini kwamba ukichora tattoo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Sijui kwa nini Watanzania tunachukulia kwamba ni kitu kikubwa sana, kwamba sijui,
Kwa sababu unajua kwa nini nasema ni kitu kikubwa?
yeah.
Kwa sababu tattoo ni kitu ambacho hakifutiki. Yaani mpaka mtu aende kufuta ni process ndefu sana. Hasa kwa Tanzania, kwa teknolojia yetu, mtu kufuta tattoo inakuwa changamoto. Na mpaka mtu akachora tattoo itimiza na mapenzi ambayo hautarajii kuisha leo wala kesho.
Of course. Nikuli labda niongezee hapo bro, ushakutana na mtu amechora tattoo ya moto au msalaba, ina maana gani? Ukimuuliza labda kwa nini umefikia mpaka umechora moto au umechora fuvu, kwa nini?
Kila tattoo ina maana yake. Labda pia anakuwa na maana yake pia.
Si ndio? Sasa labda na kwa mimi nilivyoweka hii Nandy ni kitu ambacho ni mtu ambaye namu appreciate kuanzia kwenye game ya muziki mpaka yeye personal, kwa sababu najua atakuwa ni mtu mwenye roho nzuri, yani kwanza ni mtu wa Mungu, ni mcha Mungu.
Yeah.
So napenda hicho kitu ambacho kime inspire zaidi kwa sababu ni Christians na anamwamini Mungu sana kwenye mambo yake.
Okay.
Yeah, ni kitu ambacho kime inspire zaidi.
Mpaka kusema sitojutia na sijutii kuweka tattoo jina la Nandy kwa sababu nina maana yangu binafsi. Na iko siku maybe itatokea nitaisema.
Okay.
Of course.
Nataka kufahamu wakati unachora tattoo ya Nandy, ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Yeah.
Wewe mtu mzima unajua sasa hivi.
Oh. Of course.
Ilikuwaje sasa kwa mpenzi wako?
Labda nielezee kidogo bro, mi ni mtu ambaye nimepitia mambo mengi sana kwenye mahusiano na misukosuko sana kwenye mahusiano kwa sababu niko kwenye entertainment industry.
How? Tuambie sasa.
Unajua wasichana walikuwa wakiniona mimi ni mtu ambaye napenda kutengeneza brand yangu kila kukicha, nione brand yangu inakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo wasichana walikuwa wakiniona vile niko labda nafanya tukio hili, nafanya tukio hili, leo picha hizi, picha zile, napenda sana kufanya photoshoot. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwangu sio kwa mapenzi, ila kwa ile fun nilikuwa nayo tu ile chini chini mtaani na nini, na unamjua Dalion nini na nini, sijui zile kupostiwa na mastaa kama hivyo Ebitoke, mastaa wengine. Kwa sasa ile kitu ilinifanya mimi nisipate mtu ambaye yuko real. Of course.
Kuona alivyoona kwamba umechora tattoo ya Nandy, hakudauti kwamba huyu jamaa anafanya sanaa, alafu Nandy pia yupo kwenye sanaa, shaanza kuchora tattoo ya Nandy. Huoni kwamba ulimkosea mpenzi wako wa muda wa kipindi kile ambapo ulikuwa naye kwenye mahusiano?
No, mimi nafikiri alielewa kwamba ni real, real love kwa shabiki na msanii anayempenda. Kwa sababu why sijaweka tattoo ya msanii mwingine yoyote. Na historia na huyu, kwa sababu nimeanza kumfuatilia muda na nimeona graph yake jinsi inavyoenda na lifestyle yake jinsi inavyoenda. Unajua bana bro, mpaka uchore tattoo mtu kakuvutia 100%. Hawezi tu kukurupuka na kwenda kuchora tattoo eti ya mtu jina la mtu basi.
Okay.
So kitu ambacho kili ni inspire zaidi ni hicho. Kwa hiyo yeye sikuona sababu ya kukasirika. Girlfriend wangu kwanza ni ex sasa hivi pia.
Na ilikuwa sababu ya nyinyi kuachana pia?
Ah no, sio sababu hiyo hapana.
Ila alinuna. Hivi mfano inakuwaje wewe hapo sasa hivi unamwona girlfriend wako amechora tattoo ya Diamond? Utajisikiaje?
Ina depends na tupo kwenye situation gani ya mahusiano.
Mko fresh tu yani. Alafu umechora tattoo ya Diamond au ya msanii yoyote.
Kiukweli sito mind kwa sababu cha kwanza mimi na yeye tuna communicate muda mwingi. Kwa hiyo nitamuuliza kwamba mbona hivi?
Anakwambia tu kwa ajili ya mapenzi tu ya muziki, mimi shabiki yake. Itakuwa changamoto eh?
It's sad. Ni ngumu lakini
Pengine hao ni maumivu ambayo girlfriend wako aliyapitia. Yaani the way ambavyo unapata ukakasi wa kujaribu kujibu hili ndivyo the same shemeji yetu alipitia vile vile.
I'm not sure, sidhani kama niko hivyo kweli kwa sababu hata kipindi nachora tattoo nafikia maamuzi nilikupo siko kwenye mahusiano, tulikuwa tumeshaachana.
Na kwa tayari kuna mbilinge mbilinge hapo katikati.
Yeah, tayari tulikuwa tumesha itilafiana sana na sio kuhusu Nandy, na kwanzia tumeachana na yule mwanamke niliweka DP picha ya Nandy mpaka leo. Na nikasema sitoitoa.
Aje kukucheki labda kuna zile wewe uliniacha kwa sababu labda ya mtu fulani, unajua, yes star na nini.
Of course marafiki zake nasikia wanaongelea sana, wanaongea kuhusu hiyo kwamba mimi nini, lakini unajua watu hawajui mimi na yeye tulikuwa tunapitia nini kwenye mahusiano.
Okay.
Kuna mambo mengi.
Ukiacha swala la ushabiki kwa Nandy, pengine una hisia za kimapenzi zaidi ambazo zilikusaidia pia kukurahisishia kuchora tattoo ya Nandy?
Kwani bro, ukizungumzia mapenzi ya shabiki na msanii, si mapenzi tayari ni real love.
Kuna hayo tunasema ni mapenzi ya agape tunaita hivyo. Tunaizungumzia yale mengine yale. Pengine ulikuwa una hizo hisia kwamba okay fine, ukiachilia mbali swala yeye kuwa mimi kuwa shabiki yake tu, lakini hata kwa upande huu pia kwa kweli da hapa break kwangu mimi hazishiki.
Nandy, labda niseme tu Nandy ni mwanamke, she's the beautiful, ni mwanamke anayejielewa, umeona? Ni mwanamke anayestahili kupewa upendo, kumjali na nini. So sidhani kama ni sahihi mimi kusema kwamba nampenda kimahusiano, ila mimi nahisi ni mwanamke ana deserve chochote kwenye upendo.
Okay.
So I don't know.
First time nimeona Nandy kakuposti, ulikuwa kama umefichwa sura hivi, watu wakahisi kwamba ni BILLNASS. Ulifeel vipi kuona mara ya kwanza kabisa Nandy anakuposti Instagram, na ile picha yako aliipata vipi? Na pengine alishawahi kukucheki baada ya kuona hiyo tattoo sasa?
No, mi nakumbuka baada ya kuchora tattoo Nilikaa niko nyumbani na nilichukua let's say kama wiki moja nipo ndani sijatoka. Baada ya kuchora tattoo. Nawaza, nafikiria, okay, nishachora hii tattoo, so what next? Kwa sababu mtu mwenyewe sijawahi kukutana naye, sijui anapatikana wapi. Umeona? Nimeishia kumposti tu kwenye mitandao nini, ana repost lakini hajui kama mimi na tattoo yake. ID ikaja, okay, kwa nini usiende ofisini kwake? Nakumbuka siku niliamka tu nikasikia moyo unanisukuma kwamba leo nyanyuka nenda ofisini kwa Nandy. Sikuzubaa, nilitoka nyumbani mpaka Mbezi Beach ofisini kwake. Ila nimefika getini saa 9. Kwa nimefika mida ya saa 9. Kaongea na mlinzi, mlinzi akaniambia una appointment naye? Nikamwambia sina appointment. Akasema oh, kama una appointment basi favor naweza kukupa, msubiri hapa getini mpaka atakapotoka ndio umsimamishe uongee naye. Kile kitu kilinikata kiukweli. Ila nikasema okay, kwa sababu nimeshaamua kufanya, acha nifanye. Tasubiri. Nimekaa pale getini mpaka saa 11. Akatokea shemeji yake ambaye ni mume wa dada yake.
Yeah.
Alivyoniona alikuta na vijana vijana wengi pale, yani pale kwa Nandy kunajaa watu kweli.
Okay.
Sana sana getini kwake pale ofisini, wengi wote wana shida na yeye. Lakini alisema sitaki kuona nyewe vijana sijui nini na nini, mtoke hapa mnaweza mkaitiwa nini polisi stuff like na vitu kama hivyo. Akaingia ndani. Ila alivyorudi akakuta wote wameondoka, ila mimi nipo. Hakuniuliza chochote. Ila nikamwambia bro, samahani, mimi na 1 2 3, kwa naomba unisaidie kupata appointment na Nandy. Akaniambia hauna appointment naye na umekuja? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa hivi yuko na kikao. Na akanijibu labda msubiri hapa hapa akitoka. Ila nikamwambia brother, mimi na tattoo yake.
Okay.
Nilivyomuonesha tu tattoo alikuwa nervous sana, akaniambia what? Njoo hebu nilete nipige picha, nikupige picha nimtumie. Nikamwambia no. Usifanye hivyo kwanza. Akamwambia kwenye WhatsApp, Nandy alikuwa ndani. Akamwambia kuna kijana na tattoo yako hapo nje. Na nikamwambia hebu mpige picha niione. Akanionyesha message, umeona? Akaniambia nikupige picha nimtumie shemeji yake hapa. Akamwambia okay, it's no case. Akapiga picha, akamtumia, Nandy akafurahi sana. Akamwambia mwambie anisubirie natoka. Subiria nakuja. Nimekaa, akaondoka, hapo ni saa 11. Nandy bro, huwezi amini amekuja kutoka ndani saa 3 usiku elekea saa 4. Alikuwa na project zake.
Okay.
Sikumind wala siku nini, nimekaa nimevumilia toka saa 9 mpaka saa 3 usiku niko pale. Watu wanapita wananiangalia. Huyu vipi? Sio zile.
Yeah.
Lakini ni kitu ambacho kilikuwa moyoni. So alivyotoka akamtuma mlinzi akaja kuniita nje, nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani nikamuonyesha tattoo, akafurahi na nini. Akaniambia naomba ni snap please. Kwa sababu mimi nimechora kwa ajili yako, kwa nini nikatae usnap? Nikampa akaisnap nini. Akaiposti, alikuwa na meneja yake pia. Kaongea na meneja yake pale. Akaandika namba yangu kwenye simu yangu, namba yake kwenye simu yangu, meneja yake. Akasema tutawasiliana na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya pale ni step moja ambayo ilinifanya hata sikutarajia kama atapost ile video. Sikutarajia kama ataipost. Ila nilivyoona amepost usiku, kwanza sikulala mpaka asubuhi.
Wenge.
Wenge bro, yani sielewi nafanyaje. Afu alivyoposti, alivyomtata aliposti, yani page zingine nyingi zikaposti, kiingia YouTube ni vurugu. Nikasema hapa Mungu, sijaonekana sura, imekuwa hivi, siku nikionekana sura itakuwaje? Kwa hiyo ile kitu ilinikaa akilini sana. Yani mapenzi yalizidi of course, ila nikastili kucommunicate na meneja yake, kwa sababu pale pale baada kuongea na nini na nini, meneja yake alinichukua na gari yake Alphard kunipeleka nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kwenye gari mimi na meneja yake tulikuwa tunaongea mambo mengi sana, tuliongea mambo mengi sana. Kiukweli meneja Moko ni mtu mkarimu sana.
Okay.
Moko ni mtu mkarimu sana. Yani is my brother ambaye nimekutana naye kwa muda mfupi, lakini ni mtu ambaye anajua hisia za mtu, anajua shida za mtu, anajua hapa kuna tatizo hili ni solve vipi, na ndio maana kila siku naendelea kukua kwa sababu ya uongozi wake.
Okay. Yes, Nandy anafahamu kama wewe unafanya muziki mpaka sasa?
I'm not sure, lakini meneja yake anafahamu hilo.
Anafahamu, okay.
Yeah.
Tunaenda Nandy Festival.
Yeah.
Ukiwa kama shabiki.
But
Msichana kama Nandy, Kujipanga kuanzisha tamasha lake. Ameshafanya tayari miaka iliyopita na sasa hivi limerudi tena upya. Mwaka jana ilishindikana kufanyika kwa sababu ya issue za corona. Linarudi tena upya kwa kasi nyingine zaidi. Yeye mwenyewe anakuambia watakaa tu. Wewe kama shabiki unaiona wapi Nandy Festival?
Labda niseme hivi, yani kwa mwaka huu tamasha kubwa kuliko matamasha yote ni Nandy Festival, cha kwanza, kwa sababu ya maandalizi jinsi yalivyo.
Okay.
Sio, unanielewa? Yaani nimeliona hilo, sio kwamba ni mimi tu, hadi Ricky mwenyewe umeliona bro.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu Nandy amefanikiwa kufanya kitu kikubwa na anafanya kitu kikubwa mwaka huu. Na watakaa kweli, slogans yenyewe inajieleza. Kajipanga sana, show itakuwa show ambayo haijawahi kutokea. Yeye mwenyewe itakuwa ni show ambayo hajawahi kuiandaa, kwa sababu ni step kubwa na ni kitu kikubwa sana.
Okay. Okay, akiwa kama mwanamke, msanii wa kike ambaye anaandaa tamasha lake mwenyewe. Yaani sio labda tamasha ya radio, tushazoea matamasha mengine ambayo anaandaa na wasanii wengine, let's say kama sijui Wasafi Festival, labda ile ya Alikiba, kuna ya Harmonize, Harmonize. Nandy ana la kwake mwenyewe, anakukati, yani msichana pekee ambaye ana tour yake, ana tamasha lake ambaye anazunguka mikoa tofauti tofauti. Sio show labda ya club au ya nini, ni tamasha. Wewe unalichukuliaje ukiwa kama msanii wa kiume na inakuinspire vipi pia kuona mwanamke anafanya harakati kama hizi?
Cha kwanza, mimi juzi kati napita kwenye mitandao ya kijamii naona watu wanamlinganisha Nandy na msanii fulani wa kike. Naona kabisa hawataki kufanya hivyo kwa sababu wanatengeneza competition na mtu ambaye ameshawapita level. Nandy yuko level nyingine. Nandy hawezi kumfananisha na msanii yoyote East Africa
Wa kike, right?
wa kike. Hebu niambie ni nani ana mwenye uwezo wa kufanya ili tamasha kwenye mikoa tofauti tofauti ndani ya Tanzania na akachukua wasanii wa tofauti tofauti kwenda kuperform. Bro, ni kitu kikubwa sana. Nandy amepiga hatua kubwa kama msanii wa kike East Africa na anaenda Africa kwa ujumla.
Okay.
So tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwake. Mimi namwamini kwa sababu naona graph yake inavyopanda toka nimeanza kumuona. Sio, unanielewa? Unajua sometimes sisi mashabiki ndio tunaona vitu vingi kwa wasanii wetu tunawapenda. Yaani tunaona graph yake, yeye mwenyewe anaweza kujiona kawaida tu ndio anavyotakiwa kuwepo hapa, hapana. Anapanda na anajua ku maintain kitu anachokipata. Sio, unanielewa?
Okay.
Yaani jina analolipata anajua jinsi gani aliendesha, jinsi gani ile. Kwa hiyo Nandy Festival 2021 hakuna watakaa sana.
Watakaa.
Watakaa tu yani mpaka kufanya hichi kama bro, I appreciate that.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa muda wako, lakini pia naweza watu wanataka kufuatilia zaidi kuhusiana na wewe. Naona pia watu wamecomment sana kwenye picha yako ya mwisho ambayo Nandy ameiposti na amekuposti umeonekana kabisa pale nini. DM zijaongezeka kwanza hapo.
Bro, kwanza mpaka sasa hivi followers wanaingia, mara mwisho naangalia simu yangu na followers 100, like 100. Yaani sielewi yani ili vumbi limetoka wapi, mtu mwenyewe hajatagi. Hajanitagi, lakini watu wamenifollow wengi.
Watu wanaona kama vile kuna upepo hapo. Kuna namna wewe na Nandy. Walimwengu bwana. Alafu unajua inasemekana kwamba penzi linateteleka kule, kwa hiyo inawezekana kwamba watu wakahisi vingine.
Penzi lipi lo?
Na BILLNASS.
Bro, mimi habari za no, mimi naomba usiniingize kwenye mambo ambayo sihusiki.
Inasemekana lakini.
Haya BILLNASS waachie wenyewe, watamaliza, mimi haihusiani kabisa.
Sema unajua akiwa na stress yule mambo hayaendi msanii wako.
Of course mambo hayaendi.
Stress za mapenzi mbaya.
BILLNASS ni my bro, kwa hiyo na Nandy is my sister. Kwa hiyo yani waachie hao watayasema wenyewe, kama hawajasema official wote watajua wenyewe. Mimi sipo huko. Mimi niko mimi na Nandy, na wala usiniunganishe kwa vyovyote vile na BILLNASS. Yaani usinicompare, yani mimi niko busy na mtu wangu na sijaweka competition na mtu yoyote.
Sema shemeji yako wewe.
Of course, sasa sijakataa chochote. We bro, unadhani mimi naweza nikakataa kwamba Nandy akaja leo akanitambulisha kwamba huyu ni mpenzi wangu, mimi nikabisha? Who am I bro? Mimi siwezi kukataa chochote, yeye ndo mwenye maamuzi mwisho wa siku. Kwa hiyo mimi ukiniambia hili nitasema sawa, as long as limetoka kwenye kinywa chake. Chochote atakachoniambia mimi fresh.
Okay.
Yeah.
Mitandao ya kijamii mtu anakupata vipi?
Instagram natumia official Dalion. Yeah, official Dalion.
Okay.
Facebook ina account, ziko account za Facebook, iko page ya Facebook, lakini itakuwa tu exclusive kwa sababu kuna vitu nataka nivibadilishe badilishe. So unajua brand inakuwa. Kwa hiyo kuna vitu nataka nivi exchange, alafu nitawacha.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Bwana, hii ni ETalk ya Rick Media, nilikuwa na Dalion. By the way, behind the camera yuko Director Mo, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.